Mwalimu, kuna aina nyingi za misimu. Kwa mfano ni Tecno, ni Samsung, ni Itel na kadhalika.
Mmeona sasa wanafunzi, hili swali ni la form 2 na nyinyi ni form 4. Wazazi wenu wanalipa ada ili nyinyi mfike malengo ambayo nyinyi wenyewe mmeyaweka katika vichwa vyenu na akili zenu. Haijaishia hapo tu. Kuna mtihani wangu wa Kiingereza, kuna swali niliuliza kuhusiana na chameleon, nieleze nini maana ya chameleon, lakini kuna mtu hapa alichojibu nakijua mwenyewe. Ivan, naomba usimame unielezee ulijibu nini katika mtihani wako wa Kiingereza.
Mwalimu, maana ya Chameleone. Chameleone ni msanii wa Uganda. Ehe, ameimba na Bushoke nyimbo ya Mama Roda. Mwalimu.
Oya mwanangu, si Mungu maisha yetu ndo haya mwanangu, watoto wa boda. So mambo ya class class si ya nini haya mwanangu.
Uhakika. Kwani tukasome usiku kufanya nini?
Sema nao mwanangu unazingua kinoma yani. Wewe unakuleteje Mungu mwindi mmoja wewe mwanangu, afu unaleta mahindi mawili mwanangu.
Ah, mwanangu.
Wewe unakuwa unanitegea hivyo mwanangu. Bah.
Si unajua Max ameenda kuiba miogo pale shamba la bondeni pale.
Ah, yule mzee leo hayupo yule.
Ayua.
Kama hivyo kidogo uhakika mwanangu.
Ah, sasa.
Sasa nini? Basi kama hivyo mwanangu, kata kwanza ukau. Shika kwanza hii kidogo mwanangu, mashaanza kuiva wewe.
Mmeona sasa nini hiki ambacho mnakifanya? Je, hivi ndivyo inavyohitajika mjibu katika mitihani ambayo mnapewa na walimu? Na malalamiko sio haya tu, walimu wanalalamika sana kuhusu darasa hili hili. Wanafunzi, kweli mnategemea kufika ambako nyinyi mnahitaji? Au kuna wengine hapa ndio wanataka waishie kuwa wanamuziki? Simama.
Madam, misimu ni lugha isiyo rasmi ambayo inatumika na watu fulani kwa wakati fulani. Na ukirudi kwenye swali lako, uliuliza mifano ya misimu. Mfano wa msimu ni kwamba kawaida pesa tunaita pesa, lakini msimu wa pesa ni maokoto au sasampa.
Kama huko mwanangu. Sisi watoto wa mjini.
Mahindi matamu.
Kinoma.
Ha, hapa uhakika. Mahindi kama
Nimewakamata sasa. Kama mna uwezo wa kukimbia vivuli vyenu, haya nendeni. Hapa sikuwa na mahindi kabisa. Mahindi haya.
Ni watukutu sana shuleni, hakuna mambumbumbu na majenias, wachache wanaoiwaza kesho yao na wengine wanaiharibu wenyewe.
Na labda ukija kwa msichana, neno la kawaida ni msichana, lakini msimu wake ukienda kwenye kundi fulani la watu wanatumia labda denti au kigoli. Kwa hiyo mfano wa hivyo vitu au sentensi zake ni kwamba unaweza ukasema naenda kwa bosi wangu kuchukua sasampa, baada ya naenda kwa bosi wangu kuchukua pesa, au kuna kigoli fulani nimemuelewa sana, baada ya kuna msichana fulani nimemuelewa sana.
Vizuri. Wanafunzi. Pasha wanafunzi. Pasha, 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 pasha. Choma. Choma. Vizuri. Alafu sasa nyinyi wanafunzi ambao mmejibu vibaya na hizo nywele zenu za mitihani, tutakutana ofisini.
Ni watukutu sana shuleni, hakuna mambumbumbu na majenias, Wachache wanaoiwaza kesho yao na wengine wanaiharibu wenyewe.
Yeah. School drama. Oh, no, no. No, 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 no. School drama. Maisha halisi ya wanafunzi.
Kaka Soja, Kaka Soja,
Poa. Poa vipi? Mbona kinyonge? Nini shida?
uliniambia muda wa kula ukifika nije nikuamshe.
Ah, unaniamshaje hivyo sasa? Nilikwambia unapokuja kuniamsha unaniamsha huku unaimba. Mbona huimbi sasa? Rudia. Rudia kuimba hadi niamke.
Kaka Soja, amka, chakula kimeiva, sinaelewa mama mpishi tayari amepika, chakula kimeiva na mimi nikapita kukuamsha, twende tukale. Kaka Soja amka, kaka Soja amka.
Ivan. Mambo baby.
Poa, vipi? Mbona kuitana itana huko vipi?
Safi. Barua zangu ulikuwa unazipata eh?
Yaani unapata ndio.
Hivi mwandika barua na mleta barua nani bora?
Sijakuelewa ujue.
Oh, uelewi eh? Usichoelewa hapo nini?
Sielewi ndio.
Oh.
Eh.
Asa ngoja nikwambie. Data zenu zote ninazo hapa. Mambo yenu yote ninayo hapa. Alafu sikia, huyo mpuzi mwenzio ana mimba.
Oya, sikia sasa. Nenda kanichukulie basi. Nenda kanichukulie, katenganishe ugali, katenganisha na mboga huko. Alafu ukirudi niletee na nyama.
Kaka Soja, mimi chombo nacho kimoja tu, hiki naomba uende wewe mwenyewe tu.
Hapo uchague kama unaenda kunichukulia au tukakeshe wote tizi.
Sawa, mimi nitaenda kuchukua hela yangu kwa mhasibu.
Nenda kuchukua hela kwa masibu. Ah, fanya hivyo basi. Nenda unanikuta nimelala. Oya, unapokuja kuniamsha uniamshe huku unaimba. Rudia kama ulivyokuja au vipi?
Na hili swala nimelijua mimi Kadodo, sitanyamaza kimya. Ivan, kukupenda kote leo unanisaliti. Kwa hiyo mimi najiandikisha vibarua afu unakuja unanizunguka. Ivan, mimi ndo Kadodo, hakuna mwingine kwenye shule hii. Nakwambiaje, hapo umeakanyaga. Mpuzi wewe, nakuchukia.
Mimba, mimba. Hai. Vipi?
Safi.
Ah, muda fulani hivi nilikuwa natoka kule maabara. Nikawa nakuja hivi, so nikakutana na yule rafiki yako. Kuna maneno fulani ameniambia sijaelewa.
Vitu gani?
Hivi una mimba?
Of course. Na mimba, na hii mimba ni ya kwako.
Hivi vipi?
Madam.
Marahaba. Vipi, mbona uko na tabasamu sana? Kulikoni?
Sinajua mambo yanaendelea hapa shuleni yananifanya nitabasamu.
Ni mambo gani hayo?
Kwani unajua kuna mwanafunzi ana mimba hapa shuleni?
Kadodo, mbona mpana sana wewe? Ni nani huyo mwanafunzi?
Sasa Ivani, unaniulizaje na mimba vipi? Akati wewe si nililala na wewe. Nililala na wewe ndio maana nimepata ujauzito.
Hivyo ni mtoto eh? Na unajua kabisa hapa tuko shule, wewe unafanya huo upuuzi wako uliofanya. Na iko hivi, mimi nimekuja hapo shuleni kusoma. Mimi sijafika kufanya hicho kitu ambacho wewe umeweka tumboni kwako. Mimi nimekuja hapa kusoma. Sijafika kufanya huo upuuzi wako ambao wewe umeufanya, kuweka hivyo vitu vyako tumboni kwako.
Ivani, unanitisha au? Hii mimba ni ya kwako.
Ya kwangu vipi? Tafuta baba mwenye hiyo mimba. Mimi sihusiki na hiyo mimba. Yaani tafuta baba mwenye hiyo mimba. Mimi sihusiki na hiyo mimba. Alafu unajua kabisa uwe mwanafunzi sio mwanafunzi, miaka 30 jela yanatuhusu. Kwa hiyo tafuta baba mwenye hiyo mimba, mimi sihusiki na hiyo mimba.
Sasa unaambiaje nitafutie mwanaume wakati mimba ni ya kwako Ivani?
Yaani sikutishi, nakwambia. Nikija kusikia na kuua. Serious.
Kizazi kinapotea kwa kukosa maarifa. Nani atasaidia? Maana hata wachache wenye maarifa wanapotezwa na wakubwa waliokosa hekima.
Hilo sio swala langu kukwambia wewe ni nani. Mtajua nyenyewe huko huko, hayo mengine yanihusu. Bali ujumbe nishafikisha. Uwe na mchana mwema madam.
Haya, chuma hapa, chuma hapa, chuma hapa. Sogea. Sogea hapa. Sogea.
Natamani maisha ya shule yangekuwa kioo, ili kila mzazi aje aone mwanaye anavyoishi. Kizazi kinapotea kwa kukosa maarifa. Nani atasaidia? Maana hata wachache wenye maarifa wanapotezwa na wakubwa waliokosa hekima. Wanafunzi ni watukutu sana shuleni, hakuna mambumbumbu na majenias, wachache wanaoiwaza kesho ya.